Kampuni ya Japan Tobacco International JTI imekabidhi mradi wa bweni la sekondari ya shule ya wasichana ya kitaifa ya Margaret Sitta iliyopo wilayani Urambo mkoani Tabora. Akikabidhi bweni hilo, mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya JTI, spika wa bunge mstaafu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda, amewataka wanafunzi wawe na heshima na nidhamu katika kuhakikisha wanafikia mafanikio.
Kubwa leo tumepata form 2 kufanya mambo makubwa. Yaani dada Margaret Sitta anasema yeye amesoma boarding school. Me too. Hata mimi nimesoma boarding school, ndio maana na adabu, ndio maana na nidhamu, ndio maana na bidii. Nimesoma boarding school kwa kweli. Tena ilianza kama hii. Macho juu juu, acheni. Hapa mko kusoma. Wapendwa, naomba sana, hii naisema toka rohoni mpaka natetemeka. Maana havina maana hivyo vingine, kitabu chako ndio kazi. Mtakuwa kama mtaamua.
Aidha, amewasihi wakulima kuendelea kutumia fursa ya kilimo cha tumbaku ili kujikwamua kiuchumi.
Lakini wana Urambo wenzangu, sio siri, kampuni hii inanunua tumbaku Tabora, na tumbaku nyingi ni hapa. Na sisi tulichokipenda ni wakulima wa tumbaku kuwa waaminifu na zao lao. Jamani, yaani ndio kazi. Ukichezea kazi nawe itakuchezea. Ukiheshimu kazi nawe itakuheshimu. Tukitulia pamoja, tukalima vizuri, sio tu tutapambana na maskini, lakini tutajiendeleza wenyewe, mkajenga nyumba zenu nzuri kwa sababu ya tumbaku.
Akipokea mradi huo, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Urambo, katibu tawala ndugu Innocent Sena amesema,
Kwa niaba ya serikali nichukue fursa hii kukupongeza sana mama yetu Anna Makinda, spika mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya JTI. Tunaamini kwamba haya yaliyofanyika hapa katika wilaya yetu una msukumo wake. Tunakushukuru sana. Lakini tunaishukuru management ya JTI kwa ujumla kwa kuweza kufanya jambo hili kubwa la kutujengea miundombinu hii ya shule. Jambo hili si dogo, ni kubwa na hili la historia katika nchi yetu.
Endelea kuifuatilia SYV TV katika mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa karibu kwa kila taarifa itakayotufikia.